Ai bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo hii tumeweza kukutana na director wetu mkuu anaitwa Bembe Boy. Kaka vipi?
Poa sana.
Sasa kaka, kulingana na kazi yako ya udirector, wewe unaonaga challenge zipi ambazo una face sana ndani?
Katika hii kazi, cha kwanza challenge ni nyingi na kila kazi huwaga na challenge yake, maana kazi zinatofautishana na mtu mwenye unafanya naye production ni watu wengi tofauti, so challenge za huyu mtu na za huyu mtu haziwezi kuwa sawa sawa. So kila challenge zinapopatikana, kila challenge zinatokana na mtu binafsi, unaona. So ukifanya na huyu msanii ana challenge zake na ukifanya na huyu mwingine ana challenge zake. Sasa labda unaangalia challenge gani sana ambayo unaongelea kwenye production?
Sasa kaka, kulingana na wasanii wa hapa kambini ambao umewahi fanya nao kazi, wewe unaona wasanii wanalipa au wanalia sana kulingana na malipo yao?
Ni kweli unajua wasanii wanatofautiana na gisi wanatofautiana na ndo gisi pia kumchaji msanii ama kufanya naye kazi ni vitu viwili tofauti. So unapofanya kazi na msanii kwanza unaangalia ni kiwango gani cha kazi ambayo anataka huyo msanii, unaona. Na akilia sasa, kwa sababu kila mtu unamfanyia kazi kutokana na bajeti yake. Mtu akiwa na bajeti yenye na fit kazi yenye unaweza fanya, unafanya. So unaweza fanya budget ama unaweza fanya kazi ya bajeti kubwa kwa kiwango kikubwa kwa ule msanii mwenye ako na hicho kiwango, na msanii mdogo so unamfanyia kazi sawa sawa na udogo wake, unaona, hivyo ndo tunafanya. So ukisema msanii analia, tuseme labda huyu msanii anataka kitu kikubwa na uwezo wake haufiki hapo labda, yeah.
Na vipi kulingana na wasanii ambao umewahi wafanyia kazi, ni msanii yupi ambaye umewahi ona huyu kweli amefanya kitu kikubwa cha malipo na malipo yake yanaendana na kazi yake?
Kusema kweli, unajua tupo Kakuma, lakini mimi naweza sema labda mimi ni mtu wa kitofauti kwa sababu nafanya kazi na watu mbalimbali. Niko hapa lakini watu ambao nafanya nao kazi sana ni watu wa nje. Unaona? Nafanya kazi na watu wa Nairobi, Lodwar, Kitale, Nakuru, Eldoret. Yaani sehemu zote Kenya. So inategemeana na msanii mgani. Nikisema nikuambie sasa hivi msanii mwenye labda tumefanya naye kazi imeenda vizuri sana, naweza kuambia ni msanii wa Nairobi. Unaona? Msanii wa Nairobi anaitwa Riziki Alema, kuna msanii mwingine anaitwa Kigusil Mlenda, au nimefanya nao kazi na wakafikia kabisa vigezo ambavyo labda mimi nimesema yes, hapa hii kazi tumeifanya na imefika mahali penye nilikuwa nahitaji labda.
Na vipi kuhusu wasanii wa hapa kambini, hapa kambini tulipo, hapa Kakuma?
So Kakuma kuna wasanii na kila msanii ana provide sawa sawa na uwezo wake. Kuna Fabrice G, kuna Mbula, kuna akina Young A. Nao wote nimefanya nao kazi. Labda Kakuma hakuna msanii mwenye mimi sijafanya naye kazi, unaona. Kuna wale wanalia oh, Bembe hivi na hivi, lakini mimi namwambia ili tufikie hicho kitu unachokitaka wewe kama msanii, lazima utoe budget ya kutosha ndo kazi yako itoke kama vile ambavyo natarajia. Maana unaweza kuja na ngoma yako nikakupatia idea, hii idea ikahitaji kwamba inafaa kiwango kadhaa cha pesa cha kuisupport ndo ikuwe successful, unaona. So wasanii wanalia, yes wanalia, na kwa sababu hiyo wanalia, itabidi tuwafanyie vitu ambavyo viko sawasawa na kipato chao. So wewe kama msanii ukija, kwanza una vision ya kazi yako, unaona. After kuwa na vision ya kazi yako, utajua kwamba hiki kiwango cha pesa ambacho nakitoa kita fit kwenye hii vision yangu. Unaona, kwa sababu mimi sina uwezo wa kutoa hela zangu zingine za kando nianze support vision yako, hapana. Wewe inatakikana venye tumechora kwenye ramani utoe pesa za kulingana na kitu chako ambacho nataka kiwe.
Na kulingana na hii kazi yako, vipi support yote umewahi kupata?
Unajua kila kitu kinaanzaga polepole, na labda niseme tulipoanza mpaka kwenye tumefika sasa hivi ni parefu. Maana nilianza kama peke yangu, lakini sasa hivi tumekuwa kama kampuni. Kuna kampuni ambayo inaitwa One Nation Film, is a film company yenye na support talented. Kuna vijana wenye wako hapo wanajitolea, kuna wenye wanaimba, kuna wenye wana act, kuna macomedian. So if you are talented you can come so that tuangalie gisi gani tunaweza kusupport. Unaona, naongelea hivi kwa sababu gani? Kama nimefika hapo pote kwa sababu kuna mkono wa mtu, kuna watu wanajitolea kwenye kazi, wanasupport vijana, wanafanya nini na kazi zinaonekana. So support hiko inakuja kulingana na bidii ya mtu. Ukijipush basi kila kitu kinawezekana.
Na vipi hawa wasanii ambao wanajiinua hawa bado ni machipukizi, vipi wanaweza wakafunguliwa mlango kwenye hiyo kampuni yenu kuimba ndani hao?
Kampuni yetu si kwamba utakuja pale uimbe, no. We are filmmakers and we are supporting If you have a talent, we are able to support you so that you can reach your dreams. Ndio tunaweza kusupport ndio ufikie pale kwenye unataka kufikia. Unaweza kuja uko na idea yako, uko na ngoma umeandika, tunaweza kusupport. We are here for you, tunaweza kusupport na tukakufanyia kitu kizuri, kwa sababu tuko na watu wa aina zote tofauti tofauti wenye wanajitolea kusupport vipaji vya hapa Kakuma.
So ni for free.
Kwanza ili ukuwe supported, yani tayari ujitolee, na after umejitolea tutaangalia, si kila mtu mwenye anaweza supportiwa, no, ni yule mtu mwenye unaona huu kweli ako na dream ya kufika far. So ukisupport mtu mwenye anataka kufika mbali, labda hapo kesho akaja kuwa msaada mkubwa sana kwako.
So guys, kama mlivyoweza kusikia ni director mkuu, yani tuseme ndio director ambaye anashikilia sanaa hapa kambini, au sio?
Yes, ndio, lakini unajua
Ah, kaka usikatae, umeshakubali. Unaona, ukikubali sema ndio, ndio hivyo.
Ndio, ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo.
Na maana tunasikia wasanii wengi wanasema kwamba Bembe ukipigwa na Bembe mambo yanakuwa shwari sana. Yaani wewe ukimfanyia kazi, kazi inatoka fiti sana.
Unajua kwenye kazi kila mtu anakuwa na key part yake, kila mtu ana sehemu yake kwenye anasema kwamba mimi hapa hakuna mwenye anaweza nitikisa. Na kwenye kazi kuna siri moja, unaona, inafaa uwe na kitu ndani ya moyo wako useme kwamba mimi hapa sehemu ambapo niko najivunia hichi. So ijapokuwa sisi wote tunaweza shoot, we can edit, we can do this and this, lakini kila mtu ako na private part yake yenye anasema mimi hapa Kakuma, oh me I'm based on this. Kuna ule mwenye anasema oh yeye ako best kwa editing, kuna mwingine anasema oh mimi niko best nikiwa mbele, nikiwa nyuma ya kamera, mwingine anakuambia no mimi niko best nikifika maybe ku produce good quality. So kila mtu ana ubest wake mahali pake.
Sasa wewe best wako uko wapi wewe?
Labda mimi niseme kwamba mimi siamini hapa Kakuma kama kuna mtu anaweza produce kitu quality kunishinda. That's a true. Unaona, sijui kama kuna mtu anaweza produce kitu quality zaidi yangu, so I'm the best for the quality.
Yaani wewe ukiweka quality, quality ni quality.
If you want quality video, please come to me. Unaona, please come to me. I'm gonna give you the quality things mpaka utapenda. Mimi niko hapa tu kuproduce vitu quality. Sijawahi produce kitu cha kiko na low quality. Uliza watu wote nimefanya na wao kazi watakwambia.
So guys, kama mlivyosikia Mr. Bembe anasema the quality man, yani ukitaka vitu quality njoo kwake, yuko open na kazi yako inatoka sawa kabisa. So usikose kusubscribe, kucomment na kufollow ili uweze kupata news zingine nyingi zaidi kutoka Mbula Media. Asante sana.